Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu, mwana wa ufalme. Basi ni saa nyingine ambayo hutaki kulala, hutaki kusinzia. Oh, fuatilia maombi haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jana tulikuwa kwenye maombi ya kupokea nguvu ya umiliki. Lakini baada ya nguvu ya umiliki tunaombea neema ya mtu kutawala. Tumeomba jana roho ya kumiliki, lakini leo roho ya kutawala. Inabidi unapomiliki vitu upate nguvu au roho ya kuvitawala vile unavyomiliki. Na kuna watu ambao wanamiliki vitu ambavyo vinawatawala. Na hii inapelekea watu wengi kuharibikiwa, hata vile vitu vinakuwa havina nguvu ya kudumu. Nataka tusimame tumuombe Mungu, na Mungu atashuka kwenye maisha yako, atafanya jambo. Nilikuwa nasoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 13. Anasema, tazama napajua mahali uketipo, ndipo mahali penye kiti cha enzi cha Shetani. Kwa kuna watu ambao wameketishwa mahali penye kiti cha enzi cha Shetani katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukashangaa uko na vitu lakini hujawahi kuwa na amani na vitu ulivyo navyo. Unaweza ukashangaa uko na mipango lakini mipango yako yote haujawahi kuwa na amani, yaani haujawahi kuwa na furaha na hata kile kidogo unachopata. Kwa nini? Nini kinachoiba furaha yako? Ni mahali pale ambapo umeketishwa. Umeketishwa karibu na mahali penye kiti cha enzi cha Shetani. Unaweza ukawa unampenda Mungu kweli, unatembea na kumcha Mungu na kutenda yaliyo ya Mungu kweli, lakini issue ikawa hujawahi kufanyiwa maombi haya ya kutambua mahali ulipokaa. Kuna walokole wengi utajifunza hata makanisani, wacha Mungu wengi wamekuwa wakiishi maisha ya dhiki sana. Yupo kanisani lakini maisha yake ni ya dhiki sana, ni magumu sana, yana unafuu hata ya mtu ambaye hayupo kanisani, hajui mambo ya Mungu. Kwa nini inatokea hivyo? Kwa sababu wengi wanapookoka wanafikiri kwamba Mungu anaweza kuwatetea kwenye kila jambo, hata kabla, hata wakiwa hawajaomba tu Mungu anaweza kashughulika mwenyewe. Mungu anasubiri uombe. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anasubiri uombe, anasubiri asikie ukiomba. Lakini upo kimya, atakusaidiaje hujaomba? Atajibuje hujaomba? Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 41 mstari wa 21 anasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Usipofanya hivyo nini kinatokea? Usipoomba, usipopeleka maneno yako. Anaposema leteni maneno yenu, maana yake anasema leteni maombi yenu, maombi yenu yale ambayo mungeweza kuwaeleza wanadamu, anataka umueleze yeye. Unaweza ukamueleza kuna baadhi ya vitu mwanadamu asiweze kusaidia sawa sawa na unavyohitaji msaada zaidi, kwamba ukaambulia kuaibishwa na kusemwa vibaya, amekuwa omba omba si na nini. Lakini hayo ambayo unahisi unaweza ukasemwa vibaya na wanadamu, Mungu anayataka hayo yalete kwake, yeye atashughulika. Weka mkono wako kifuani. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, ninakuja mbele zako tena kwa ajili ya mwanaume yule, kwa ajili ya mwanamke yule. E Bwana, wewe ni Mungu wa pekee sana Jehova, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe. Nakushukuru kwa ajili ya watu wa Bwana. Wewe ni Mungu unayejibu mfalme, haujawahi kushindwa na jambo lolote. Wenye historia na kawaida ya kushindwa ni wanadamu na wala si wewe. Ninaleta watu hawa e Bwana ambao wamekuwa yamkini wakipitia mambo magumu ya kila namna. E Bwana, ninajua msuluhishi wa matatizo yao ni wewe Bwana. Shuka mahali pale walipo, tenda muujiza Bwana, wafungue kwenye magereza ya kila namna, watoe kwenye vifungo vya kila namna Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Hii nguvu yako naituma Bwana, Ishuke mahali pale walipo, ishuke mahali pale walipo, ishuke mahali pale walipo. Garabashandaria baseke, rindaria bakorabaseke, rikoriandaria basita, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu liye hai, wape neema ya utawala e Bwana, wape neema ya kutawala e Bwana. Viti vyao wasikalishwe pamoja wala karibu na kiti cha shetani e Bwana, maana wakikalishwa pamoja na kiti cha shetani wanaweza kuteseka e Bwana, wanaweza kuzunguka na wasipate hatima yao Bwana. Mungu uliye juu mbinguni, watenganishe kabisa na madhabahu zozote za giza ambazo zilikuwa zinawafanya wao wasio wamiliki wa baraka zao, ambazo zilikuwa zinawanyang'anya uhalali wa umiliki e Bwana. Nenda kuwatenganisha na zile roho e Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Garabashandaria bakorabaseke, riko pazakantaria masia yandarabakorinda basiete, riko pazakantaria taria basieke, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu ninakutamkia kufunguliwa wewe. Wewe unayesikia sauti hii, sauti ipenye katika masikio yako, ipenye, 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 iingie kama dawa itibuyo magonjwa yote, iingie kama dawa iondoayo matatizo. Sauti inaituma ije kwako kama sauti yenye mamlaka. Garabashandarabaseke, tatizo lako linyauke, tatizo lako lipotee, tatizo lako lipotee kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe sababu ya familia yenu kukumbukwa, ukawe sababu ya jina lako kung'aa, ukawe sababu ya kila kitu kwenda sawasawa maishani mwako. Karabashandarabaseke, rikaliandaria basieta, rimandaria bakorabaseke, riko plazakantaria masieta, ramandarabakorabaseke, yandarabakorinda bosiete, karamayandarabasia, yandokoseketeri masieta, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka neema kufunguliwa. Funguliwa mahali pale ulipo, nguvu ishuke pale. Ninaagiza nguvu ya Mungu itembee pale mahali ulipo, itembee pale mahali ulipo, itembee pale mahali ulipo, itembee pale mahali ulipo. Shida yako inyamaze, tatizo lako linyamaze katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu akutendee yote na kuzidi kwa damu ya Yesu Kristo.